Hili somo la fasiri ya lugha tunajaribu kutackle kila maeneo. Baada ya somo hili, usiibuke na kusema kwamba hujui. Tukikuuliza swali kuhusu kunena kwa lugha, kufasiri lugha, usiseme hujui. So ni fasiri ya lugha. So subtopic, fasiri ya lugha part 6A. Part 6A. Subtopic inasema hivi: asipokuwapo mwenye kufasiri. Asipokuwapo mwenye kufasiri. What next? Asipokuwapo mwenye kufasiri. Asipokuwapo mwenye kufasiri. Asipokuwapo mwenye kufasiri. So nini huwa inafanyika? Asipokuwapo mwenye kufasiri. 1 Corinthians chapter 14, 26 and 27. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakorintho, barua ya kutoka kwa Paulo kuelekea Wakorintho. 14 under 26 na usome mpaka na 27.
Wakorintho wa kwanza 14
Na tutaenda mbio kidogo tafadhali.
mstari wa 26.
Ehe. Ehe.
Nasema basi ndugu, imekuwaje
Basi ndugu, imekuwaje?
mkutanapo pamoja?
Leo tumekutana pamoja.
Yes.
Leo tumekutana pamoja.
Ndio.
Ehe.
Kila mmoja ana zaburi,
So watu wanapokutana pamoja, kila mmoja ana nini?
zaburi,
Hiyo ndio pia kuna message kama hizo unafaa ujue. Si ati fulani ndiye ana saburi mwingine ana. Tukiwa pamoja kila mmoja huwa ana saburi, ana saburi, ana.
ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ehe. Ana. Ana. So kanisani kila mtu anafanya nini? Anafasiri lugha, tuko pamoja.
Yes.
Kwenye tumetokea tukijifunza kwa kina. Kila mmoja anafasiri ya lugha,
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Amepinga hizo vitu kwamba zisikuwemo. Unajua kuna wakati mwingine Paulo anaongea kana kwamba anauliza, yaani mambo mnashangaza sana. Na hivyo ndio wengi ufasiri. Kwani inakuwaje kila mnapokutana ati kila mtu ana saburi, mwingine kila mtu anafundishwa? Sasa nani atafundisha mwingine? Kama kila mtu ana saburi, mwingine anafundishwa, mwingine ana ufunuo, kila mtu ananena kwa lugha, mwingine yaani kila mtu anaweza kufasiri. So ni nani atajenga mwingine? Paulo hakupinga hilo. Paulo anashukuru kwamba at least kila mkutanapo kila mmoja anaweza cooperate katika uwezo huu. Haleluya. So hapingi. Unajua ni kama mahali pa kupinga ni hapa. Itakuwaje mkutanapo mahali pamoja kila mmoja ni kiongozi? Hakuna overall, hakuna kiongozi mkuu. So kila mtu anaamua lipendalo. Hilo ni errors. Haitakani kuwa hivyo mnapokutana ati kila mtu ni kiongozi. Nani atakuwa kupeana maelekezo kwa wengine? Maana kila group zinafaa liwe na kiongozi, si ndio? Kiongozi mkuu, kiongozi mwangalizi. Glory to God. So hapo ndio kunaweza kuwa na maswali. Hakuna group ambalo linaweza likawa na uhai bila kiongozi, si ndio? Lakini kanisani kila mtu ana saburi. Si vitu uliomba Mungu akupe. Ulipozaliwa mara ya pili, kiumbe kipya ulipokea. Haleluya. So vilikuja na nani? Na Roho Mtakatifu aliyekukalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo hapingi hilo. Namba 27 inasemaje?
Nasema kama mtu akinena kwa lugha
Au kwanza namba 26 inasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kufanya nini?
la kujenga.
So kila mmoja kuwa na saburi, kila mmoja kuwa na saburi, fundisho, ufunuo, lugha na fasiri. Una uko na hisi ama una hivi vipawa ama una uwezo huu, makusudi yake ni kwa ajili ya kujenga wengine. Haleluya. Makusudi ni kwa ajili ya kujenga. So anasema mambo yote yafanyike, hapingi. Yote yafanyike, lakini yawe na msukumo wa kulijenga kanisa. Glory to God. 27.
Nasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
Kama mtu akinena kwa lugha, Na mmoja afanye nini?
Afasiri.
Afasiri. So unaona ile anapeana Order, mpangilio, namna kunafaa kukue. Haleluya. So kusudi hapa ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. So kazi ya fasiri ni kujenga uamini. Kazi ya fasiri ni kujenga uamini. Kuna kitu kimoja unafaa uelewe kwa namba 27. Anamalizia kwa kusema na mmoja na afasiri. So fasiri inawekwa kama ya mwisho. Glory to God. Glory to Jesus. So naweza nikatoa saburi in tongues, lakini baadaye tena nikafasiri. Glory to God. So kazi ya fasiri ni kufanya nini? Kulijenga kanisa. Kumbuka subtopic, asipokuwapo mwenye kufasiri. Ehe. First Corinthians chapter 11 verse 17. Korintho wa kwanza 11:17.
Mstari wa 17. Sema lakini katika kuagiza haya.
Ehe, eh?
Korintho wa kwanza 11 mstari wa 17.
Yes, ya. Lakini
Sema lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Anaambia akina nani?
Wakorintho.
Wakorintho. Walikuwa wanakusanyika kama siku ya leo. Sema ya leo. So Paulo anasema lakini katika kuakisa haya. Akisema haya, kuna mambo amefanya nini? Sentensi inaanza hivyo. Ah, bwana, si tukue hapa. Tuko hapa ama tuko nje? Sentensi huwa inaanzia hapo. Kama anasema lakini katika kuakisa haya, haya inamaanisha yako wapi? Ukitaka kuyajua unasoma kwenye muktadha. Kuna mambo wametangulia nayo. Hallelujah. Glory to God. Si kwa faida. Anasema lakini katika kuakisa haya siwasifu. Siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. So Paulo anasema kuna mambo tayari Paulo ameongea na wao. Lakini anasema nyinyi mnapokusanyika shida kwamba hampati faida. Mnakusanyika kwa hasara. Kumbe waamini wanaweza wakakusanyika mahali lakini si kwa faida. Wanapata nini? Ni hasara tu inaonekana pale. Glory to God. Paulo anaeleza kwa mstari huu kwamba kusudi la kanisa kukusanyika ni ili wapate faida. Kwenye 1 Corinthians chapter 11 verse 17. Paulo anaeleza katika mstari huu kwamba kusudi la kanisa kukusanyika ni ili wapate faida. Tunakusanyika, makusudi ya sisi kukusanyika mahali hapa ni ili tupate faida. Glory to God. Tumeelewa sasa, kumbe kuna kukusanyika na kupata hasara na kuna kukusanyika upate nini? Faida. So Wakorintho walikuwa wanapata faida ama hasara wakati mambo haya yameandikwa hapa? Hasara, si ndio? Sasa siwezi siwasifu. Kwa sababu sasa mbona kukusanyika kwa faida, mnakusanyika kwa hasara nyinyi. So neno faida ni neno gani kwa Kisungu, kwa KJV? Soma tu kama umefika hapo, soma. Kuna wale wanatumia KJV hawana Kiswahili, soma. Neno faida. Peta, hello. Sema peta. Neno faida ni peta kwa Kisungu, KJV, Kisungu ya KJV. Ni neno la Kigiriki, neno gani? Kreidon, si ndio? Kreidon, K R E I double T O N. Ni double T? Good. K R E I double T O N. Kreidon. Maana yake more useful. More useful. Neno faida, better, to be better. Ni to be more useful. Ama more serviceable. More serviceable. More useful. More serviceable. More advantageous.
More advantageous. More advantageous. Ndio hilo neno better, to be better. Hebu nisome KJV tena, nisomee yote.
Anasema, now in this that I declare unto you, I praise you not, that ye come together not for the better.
Not for the Better.
Better.
Hamkusanyiki kwa faida. So ni more pia hili neno better ama neno Croydon lina maana ya more excellent. More excellent. More excellent. So kulingana na Paulo anamaanisha hivi. Anamaanisha kwamba hampati faida, hawapati faida, wanakusanyika kwa hasara, maanake hawapati faida, hawapati faida, hawapati faida, hawawi bora ama hamuwi bora. Mnakusanyika ndio, lakini hamuwi bora, hamuwi bora. Sasa sikia, hivyo kwenye makusanyiko ya waamini, kwenye makusanyiko ya waamini lazima uwe na shauku, ama lazima kuwe na shauku na kiu. Hivyo kwenye makusanyiko ya waamini lazima kuwe na shauku na kiu ya kuwafanya wengine bora, wawe better. Hivyo kwenye makusanyiko ya waamini lazima kuwe na shauku na kiu ya kuwafanya wengine bora, wawe better, wawe bora, wawe better. So kila mwamini anahitaji awe na shauku na kiu, huwe na tamanio la kufanya wengine wawe bora. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Ndio sababu kuna vitu vingine Mungu tusaidia. Ndio unaona tumeweka groups ya maombi. Lengo ni kuwafanya wawe. Tumeweka mikusanyiko, tunaweka makundi ya mafundisho. Lengo ni so wakati tutakuhitaji muda wako, usilalamike, don't mama. Sasa pastor, nataka tu tushinde kanisani. My friend, kama hutaki kushinda kanisani hautakuwa better. Au sitakuwa accountable kwako. By the way, mtu yote ambaye hataki kukaa, nataka saa 7, saa 8 ametoka ibadani. Na hivyo ndio msingi, yani huo ndio maamuzi yako. Basi mimi sitakuwa accountable kwako. Kwa sababu kuna watu tutakuwa tunakaa na wao, tuna make, maana maji wana kurubu lake. Mimi nina kurubu pia, nataka kuwafundisha. Kesho hii kuna mwingine pia tunaenda kumpa kurubu lingine. Hivi vitu vinakuja kuja tu nawaelezea. Sikikuja lingine likuja, Mungu akinisaidia pia utasikia nikisema fulani kuna kurubu lako ndio hili. Lengo la haya makurubu yote, makusanyiko yote, hizo zeli groups, makundi yale, lengo ni kuwafanya waamini wawe bora. Haleluya. Si kwa faida ya mtu. Ukiwekwa huwa kiongozi ya watu, si kwa faida yako, ni faida yao. Mtii. Halo. Tii kiongozi wako. Angalia kwenye kanisa, mtu yeyote anayetembea kwenye maagizo na maongozi ya wachungaji ama maongozi ya viongozi wake, huwa anakuwa mtu bora zaidi. Mtu mkaidi siku zote hawezi akawa bora. Mtoto asiyetii wazazi anakuwa bora? Huwa anafunzwa na dunia, ulimwengu, si ndio? So lengo la magroups haya ni ili uwe bora. Si kwamba tunakuchosha, tunatamani uwe mtu bora, uwe better, uwe excellent. Glory to God. Glory to Jesus.
Unajua utakuwa mwamini wa kushangaza kusema, yaani ibada inakaa, inakaa. Na wiki mzima ukitoka, by the way, you are so funny. Kanisani wewe si tii. Hata by the way, huku mbeleni, ona maji group lako. Hata mimi langu. By the way, na magrupu mengine yanakuja. Naona magrupu mengine. Tunakuwa mpaka na magrupu ya watu, mtu unakuwa hapa kiongozi mmoja ana grupu la watu watano, mwingine atakuwa na grupu la watu watatu. Naenda kufanya hivyo. Ujue wakati mwingine unafaa ujue uongozi si rahisi vile. Uchungaji si rahisi vile. Ukisikia Musa akiambiwa kwamba weka watu in groups, gawa watu in groups, mambo makubwa makubwa wakuje. Lakini kuna mambo ambayo, unajua kuna jambo ambalo nikishaweka ma groups, ukivuka ukakuja kwangu, nitakuuliza tu swali, umemuona kiongozi wako? Unajua utakuwa mwamini wa ajabu sana kuja kuniuliza mimi kwamba pastor, nini maana ya wokovu? Unauliza mimi? Hilo swali Matthew anaweza kujibu, Joshua anaweza kujibu, Margaret pale atajibu, Sister Karu yuko hapa atajibu. Alafu umetoka all the way unakuja kumuuliza mchungaji. Badala kuja kumuuliza mchungaji mbingu na nchi kwenye kitabu cha Mwanzo ilikuwa inamaanisha nini, unakuja kuniuliza wokovu ambao hata nikiuliza saa hii ndani mwetu kuna majibu. By the way, kwenye tunaelekea tunaenda kuwa na mkazo. Hallelujah. Glory to God. Na wakati tunaenda kuweka magroups, ujue unafaa umake sure unachukua record. Wanatoa record yao kwako, vile wanaendelea, aliomba masaa mangapi, amejifunza study how long, kwa siku moja huwa anafanya masaa mangapi, amefanya uinjilisti, amehubiria wangapi. Tuko pamoja? So tunaenda kuwa very serious, tunaenda kuwa na kazi mingi hapa. Hapa kuna kazi. Ndio ndugu Joshua, nikikupea wanafunzi watano, umake sure unachukua record. Uchukue record ya maisha yao ya kiroho, vile wanavyoendelea kuomba, study. Wakati utaanza kuomba, watu wangapi? Unawaomba ukiwataja na kwa majina. So sijui kama dakika 5 zitakutosha. Si swala la kusema namwombea ndugu Milton, lekra dose prupra hala dose likra handa lepra bazaya. Amen, amen. Baba mtie nguvu, onekana mpanue. Na unahama kwa ndugu Charles. No. Kama una watu watano, angalia hawa watano, huyu ana udhaifu huu, huyu ana udhaifu huu, huyu ana udhaifu huu. Unahitaji kuanza na mmoja. Unaomba kwa lugha, unafasiri. Unaomba kwa lugha, unafasiri. Anakuwa mtu bora, anakuwa mtu bora, anasimama, anasimama, anajiona katika Kristo. Lekrada, yetosa brahanta. Kama 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, unaombea mtu mmoja mpaka awe bora. Na magrupu nitakuwa naangalia. Kama una watu watatu, make sure unawaombea. Hili si grupu la maombi, sipangui hilo, hilo liko tu. Lakini wewe grupu lako la kuombea ni hili. Na wewe utakuwa unaombea hawa. Na wewe utakuwa unaombea. So kama Matthew unaombea ndugu Milton, na Milton maybe nimembea grupu la watu watatu, wewe ukiwa ndani. So unamuombea na anakuombea kwa kutaja jina. Hii si mambo ya kuomba kwa jumla. Pastor hawezi, hebu niulize, pastor anaweza anza tu, naombea Hillary, nimaliza Hillary vizuri 10 minutes ama 20 minutes, nikuja kwa Joshua kama 30 minutes. Maana mtu ambaye naye ni mdhaifu sana anahitaji maombi zaidi, si ndio? Unafaa umuombee zaidi. Uombe, uombe kama 30 minutes. Uko tu kwa mtu mmoja. Nitamaliza watu wote. Na uko tu unakula sima. So nawaambieni jiandaeni. Hello. Fanyeni nini? Jiandaeni. Ndio maana tunaangalia grupu lako ni nani na nani fulani. Cha tuangalia hesabu na record. Tunataka umake sure wamekuwa bora. Hello. Si Paulo Anaambia kanisa kwamba, sijui kanisa gani, analiambia kwamba what Epafra mjoli. Epafra mjoli wangu si watu watu. Anawaombea. Nani amefika pale? Nani anaweza kufika pale?
Wakolosai.
Mtu anisomee pale mahali pa Epafra. Nataka usikie Epafra alikuwa anawaombea wafanye nini? Wafanye nini? Hautatafuta maombi hewani. Utakuwa unaomba ukitumia maandiko. Maelekezo yako kwenye maandiko.
Wakolosai
Ehe.
Sura ya 4 kuanzia mstari wa 12.
Sura ina kuanzia 12, soma.
Sura ya 12.
Ehe. Nataka kusikia maombi ya Epafra kwa kanisa. Ehe.
Nasema Epafra aliye mtu wa kwenu,
Mtu wa kwenu, maana yake ni kama alikuwa mchungaji kwa hilo kanisa, alikuwa amepewa kanisa la kuchunga. Ehe.
mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote.
Ehe. Akifanya bidii. Huyu ni Paulo ama ni Epafra? Mchungaji wa Epafra ni nani? Paulo. Lakini Paulo ana comment Epafra anasema akifanya bidii. So unafanya bidii. Ehe.
Kwa ajili yenu katika maombi.
Anafanya bidii kwa ajili yenu. Si bidii ya kwenda kazini. Si bidii ya kuamka mapema ukienda job. Bidii yake. Nimesema waache bidii ya kwenda kazi. Usinukuu vibaya. Mimi nazungumza kwenye muktadha. Bidii hapa si ya kulima shamba mamoka. Bidii ya kufanya nini? Ya kuomba. Ehe.
Kwa ajili yenu katika maombi yake.
Ehe, maombi yake. Si ya Paulo, hiyo ni yake.
Ili kwamba msimame wakamilifu.
Ili so ukipewa group. We. Hii group itabidi nikae. Maana wale nimepewa ma groups, hao watu ni wengi. Hao watu ni wengi. Sasa jipangeni. Kama uko na group la kusimamia la maombi, wembo nakuja. Nimeona. Itabidi nikawanishe. Itabidi tukawe. Itabidi tukawe. Tuwe na magroup, mtu asipepe group kubwa. Apepe sama group ambalo akianza kuwaombea. Kama umeomba vizuri kama 2 hours. Oh my friend. Yaani ulikuwa unasema umeponea. So jiandae kuwa kiongozi wa group la maombi. Usiname chini, na waona wote na wajua. Ila mambo si mazuri sasa. Wembe umekuja. Hebu soma tena hapo.
Inasema hivi, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake.
Maombi yake anawaombea nini?
Ili kwamba msimame wakamilifu.
Wasimame wakamilifu. Mnajua kuna watu kanisani hawajasimama kikamilifu, si ni kweli?
Yeah.
Yeah. Unajua sasa kuna mtu ako kwa nyumba anafaa kuwa kanisani. Shida usingizi ilimlemea. Usingizi. Naamka asubuhi mwili kasikia baridi baridi, sikufaulu. Lakini kasi ange.
Ili kwamba msimamo wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Unaombea watu wafanye nini? Wathibitike kabisa katika mapenzi ya nani?
Ya Mungu. 12 imeisha.
Imeishia pale.
Acha niendelee 13. Nasema maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi.
Paulo anamsifu, anamshuhudia nani? Epafra ana juhudi nyingi. Mimi nafaa nifike hata mimi nikushuhudia niseme kwamba fulani ana juhudi mingi kwa ajili ya kuwaombea kurubu lake.
Ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili yao walioko Laodikia na kwa ajili yao walioko Europa.
Epafra alikuwa na wengi. Alikuwa na wengi sana wa kuombea.
Imeisha.
Imeisha. We are coming.
Kuna ya Paulo mwenyewe.
Sikia Paulo sasa.
Wagalatia 4.
Wagalatia 4. Paulo naye anawaombea waamini bado.
Mstari wa 19.
Wagalatia 4 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Sasa utatafuta, si kazi ngumu vile. Maana mambo yapo tu ya kutafuta, ya kuangalia kwa Biblia na kuwaombea watu wa Mungu.
Nasema hivi, vitoto vyangu.
Yeah?
Vitoto vyangu.
Hey. Woo, saa hii akaitwa mtu hapa vitoto hapa, utajua ujui wewe.
Nasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Hebu sikia ile hiyo, ujue hiyo ni shauku ya kuchemka. Hii ni shauku, yaani mtu amebeba mzigo, shauku ambayo haiwezi zimwa na chochote. Kristo aumbike kwenye mioyo ya wanaowaombea.
Maisha.
Imeishia pale.
Yeah.
Sema akiongelea mambo ya utungu, nadhani hii ni lugha inatumika kuongelea maombi.
Anapoongelea mambo ya utungu.
Na
Kuna mstari.
Ehe.
Oh, kuna mstari unahusiana na huu mahali kwa Isaya.
Yeah.
Sasa siwezi nikaupata.
Yeah.
But hii ni lugha ya kuongelea maombi.
Maombi.
So analinganisha maombi ambayo anayaomba na wakati ambapo mwanamke mjamzito anajifungua. Hii neno utungu inaongelea kuhusu labor.
Yeah. Yeah.
Yeah. So anaelezea kwamba anaombea kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwamba Kristo aumbike ndani.
Kama vile mama ukuwa kwenye utungu, kuna kitu kinaweza kumstopisha. Saa ile mama ako in labor ward, hata kuja na maneno matamu matamu, mama anakuwa serious. So be serious. So tutakawa groups na viongozi, naenda kutoa tu watu hapa. Huenda nikimaliza ibada nitafanya hivyo. So anza kuomba kwa bidii kwamba niwe mmoja ambaye nitachaguliwa nipewe group la kuombea na kusimamia kwa maombi. Na ukianza kukataa tena moyoni na kuona tu hapa mpaka nitafungua, mpaka nitasema mmoja ambaye alikuwa anakataa kwamba mimi no, mimi no. Taangalia mioyo, sasa nitachagua kwa uso, taangalia mioyo. Yule anaomba kwa bidii kwamba natamani nipewe group. So tuko wapi? So hiyo ndio kazi, ndio nilikuwa nasema tunapoweka groups si kwa faida yetu, si kwa faida ya mchungaji, ni faida ya kukufanya uwe mtu bora zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka pamoja na fasiri Luka pamoja na fasiri inaleta Luka pamoja na fasiri inapelekea fundisho, inapelekea fasiri, inapelekea ufunuo. Yaani mtu unanena kwa Luka alafu unafasiri, hapo unaweza ukatoa fasiri ile, inaweza ikatoka kama zaburi, fundisho, ufunuo. Wakati umenena kwa Luka pamoja na kufasiri, inapelekea haya maneno. Luka pamoja na fasiri inapelekea zaburi, fundisho, ufunuo. Hebu tusome mstari wa 28. Ni First Corinthians, hebu soma hiyo First Corinthians 14:28. 14:28.
Mstari wa 28.
Yeah.
Sema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Lakini nafikiri na subtopic inasema asipokuwapo mwenye kufasiri. Okay, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
na anyamaze katika kanisa.
Asipokuwapo mwenye
kufasiri.
Tusome kwa bidii sisi zote, soma kwa Biblia yako kwa bidii na kwa nguvu na kwa sauti.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme nafsi yake tena na Mungu.
Sasa hapo ndio kuna mlima. Teka sikio kwa makini. Hizi habari ndio nzuri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na afanye nini? Unajua kuna makusudi aliweka kanisa. Anyamaze wapi?
Aendelee kusema na tena na kuna mahali tumeshaisema na nyinyi, tumeshaiona na nyinyi. Anenaye kwa lugha anasema na tena anasema na tumeshaiona, si iko nyuma huko, si namba 2. Kunyamaza ni wapi? Lakini aendelee kunena. Tutaona ananena aje pale. Kuna neno